Mithali sura ya 3 na mstari wa 5.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Mwenyewe.
Mungu ametukataza hapo, kuna kitu ametukataza tusifanye nini? Tusikitegemee. Kumtumaini maana yake ni kama kumtegemea. Mtegemee Yesu kwa moyo wako gani? Wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtegemee Yesu. Jambo lolote lile mwambie Yesu, mimi nataka nifanye kitu fulani, unanishauri nini hapa? Yesu, mimi napitia maisha haya, je, wewe unayaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha mengine unayapitia ili tu kukutengeneza kuvuka hilo daraja kwenda katika upande mwingine wa pili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe unalaumu laumu kila maisha unayoyapitia.
Amen.
Maisha mengine yanakuja kwa ajili ya utukufu zaidi. Utakuwaje tajiri kama hujapitia kwenye umaskini? Utaujuaje kama kuna umaskini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kama wewe umeanzia kwenye utajiri, ujue kuna kurudi kwenye nini? Hali zote mbili lazima upitie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukipitia kwenye umaskini, furahia, kwa sababu unaelekea wapi?
Amen.
Kwenye utajiri. Ukipitia kwenye utajiri, hapo usifurahie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wakati wowote utarudi kwenye nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwenye maisha yetu chochote tunachokipitia, wala usihuzunike. Mengine yanakutoa utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Kama Yesu asingepitia yale mateso yale, maana wewe usingekuwa mtoto nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbe ili kuweza kupata mambo mazuri kuna kuteseka. Kuna siku tulienda na Ansi hapa huko Mkuranga. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda Mkuranga. Kwanza tu, yani ukisikia hilo neno lenye Mkuranga ni safari. Unatoka hapa saa 11 kule unafika saa 3, sio saa 2, sijui. Unakaa kwenye gari mpaka Hoi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa siku zote tulikuwa tunaenda tunafunga funga ma CCTV kamera sehemu nyingine, yeye alikuwa hajui kazi yake kubwa ni nini. Sasa siku akakutana na kazi ya CCTV kamera. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba maji kila wakati, hapa maji wapi? Maji. Endelea kufanya kazi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kitu kina pande ngapi? Mbili. Kuna pande ya raha na pande ya maumivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukipitia kwenye maumivu ndio anasema Mungu furahini siku Hajasema furahini wakati wa raha tu, amesema furahini siku ngapi?
Zote.
Zote. Yaani ukipitia shida wewe furahi, ukipitia raha wewe fanya nini? Furahi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati fulani tulikuwa mimi na mke wangu tulikuwa tunaishi Ubungo.
Amen.
Kabla tujaanza hii huduma. Tulikuwa tunatoka asubuhi tunaenda tunawahubiria watu. Afu mke wangu anarudi, mimi huko naenda wapi? Kazini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio ilikuwa tabia kila siku, kila siku, kila siku. Moja sasa mke wangu ndio alinisimulia, alikutana na mama mmoja hivi, alipomhubiria alimkuta sio anafanya nini. Alikuwa anadaiwa kodi yule mama. Sasa katika kudaiwa kodi, kodi anayedaiwa ni kubwa, hela alizokuwa nazo ni nini? Ni ndogo. Yeye akasema hapa, baada ya mke wangu kumhubiria hii neno kwamba furahini siku zote, akatoka akaenda akachukua ile hela yote akaenda akanunua vitu vizuri, mchele si nini na nini na nini, akaja akapika pale, akasema watoto wangu kufurahi, hata kama mwenye nyumba akitukuta pote ile mbali, sisi tutafurahi tu, kwa sababu hata kama tungempa hela yenyewe kwanza nini ni ndogo, haitoshi. Afadhali tujifurahishe tu, afu baada ya hapo tutaona Mungu atafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Alipofanya vile, siku ya pili Mungu akampatia nini? Kodi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini unajua kwa nini alipata kodi ile? Sio kwa sababu alifanya vile, ni kwa sababu alimtamka Mungu pale. Alisema Bwana tufurahi tu kwa sababu hata tukimpa hela yenyewe hii haitoshi. Mungu mwenyewe atajua nini cha kufanya. Pale aliposema Mungu mwenyewe atajua nini cha kufanya, siku ya pili akafanya akapata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa anatuambia mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Nitamtolea tena mfano dada Lecho. Alitegemea akili zake mwenyewe kwa siku ngapi? Mbili. Zileta matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sekunde mbili tu alipomtegemea Mungu tu, majibu yakapatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Kumbe majibu yetu sisi yote yako kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa nini hapo kwa Mungu? Kwa sababu Mungu anajua, yeye ndo amekuleta katika ulimwengu huu. Haya mengine yote unakutana nayo wanadamu hao wote umewakuta hapa hapa. Wewe ungetaka mambo yako hayako kwa wanadamu, yako kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ndio chanzo cha mambo yote. Kuna yule mtumishi wa Mungu alisema Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata Yesu umepata vyote. Usisumbukie ulimwengu, mtafute Bwana Yesu, mtafute mpaka umpate. Ukishampata ndio utapata nini? Vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Cha kwanza tumtegemee Mungu kwa moyo wetu wote na tuache tusitegemee akili zetu. Mungu amekataza usitegemee akili zako. Hata nazungumzaga na wamama, hata kupika chakula tu mtegemee Mungu. Anaweza akakupa mbinu mpya ya kupika chakula kile kile na kikawa kizuri zaidi. Kufua nguo sio na nini, mtegemee Mungu, mshirikishe. Kumtegemea maana yake ni kufanya nini? Kumshirikisha Mungu. Sasa hivi ninakwenda kufanya kitu fulani, unanishauri nini? Hata kama umsikii kwa wakati huo, lakini ukiendelea hivyo Mungu anaona kumbe huyu ana moyo, anataka mimi nifanye nini? Nimuongoze. Ataanza kusema na wewe, fanya hivi. Utasikia sauti yako, sauti nyuma yako akikwambia pita huku, usifanye hivi, fanya hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu yupo.